الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حذير أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غيب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ورحمتي وسعت كل شيء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن لله 100 رحمة، أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام، ومنها يتراحمون، فمنها يتعاطفون، ومنها تعطف الوحش على ولدها، وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. أحبتي في الله، rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni pana sana. Namna Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi hasatan Waislamu ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima, tutaingia peponi. Ingawa sisi mara nyingi tunaonesha udhaifu mbele ya Mungu, lakini Mungu anatutakia kheri kwa kweli. Na hii rehma ya Mungu, ndugu Muislamu, namna ilivyokuwa pana, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameitaja ndani ya Qur'an, akasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu ni pana kuliko kila kitu. Na lau kama sio rehma ya Mungu, ndugu zangu, hakuna yeyote miongoni mwetu atakayeingia peponi. Tutaingia peponi kwa sababu ya rehma ya Mungu tu, si kwa sababu ya haya matendo ambayo tunayafanya. Pepo ya Mungu ni ghali. Haya matendo ambayo tunayatekeleza mbele ya Mungu hayatoshi kutuingiza peponi, ndugu zangu. Ni rehma ya Mungu tu ndo ambayo tunatarajia sisi, atatuhurumia, atatutia ndani ya rehma zake, na mwisho wake tutajikuta katika pepo ya Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 100. Inna lillahi mi'atu rahma anzala minha rahmatan wahida baina aljinni wal-insi wal-bahaim wal-hawam. Mwenyezi Mungu ameteremsha rehma moja hapa duniani, akaigawa hii rehma moja baina ya majini na binadamu na wanyama, walhawam, na wanyama na wadudu wenye kutambaa. Faminha yatarahamun, kutokana na rehma moja hii ndo hawa viumbe wanapata kuhurumiana.
Wa minha yataatafun, na kutokana na rehma moja hii ndo hawa viumbe wanapata kuoneana upole. Wa minha ta'tifu alwahsh ala waladiha, na kutokana na hii rehma moja mnyama anamhurumia mtoto wake. Katika riwaya farasi anainua mguu mmoja wa nyuma juu ili mtoto wake aweze kunyonya sawasawa. Kisha Mwenyezi Mungu akachelewesha, akaibakisha rehma 99 kwake yeye. Hii rehma 99 ni gani hii? Yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, atawahurumia naye waja wake siku ya Kiyama. Ikiwa rehma moja ya duniani, ndugu zangu, ndo sisi leo tunaweza kusaidiana, tunaweza kuhurumiana, tunaweza kuoneana upole, tunaweza kuinuana. Hii rehma moja 99 mbele ya Mungu itakuwaje, ndugu zangu? Lakini namna rehma ya Mungu inavyofanya kazi juu yetu ni kama alivyotaja Ibrahim ibn al-Adham aliposema kwamba inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaraka wa anta ta'si. Hii ni rehma ya kwanza, ndugu zangu. Katika rehma yake Mwenyezi Mungu juu yetu, Mwenyezi Mungu anakuona wewe na wewe unaendelea kumaasi tu. Na wakati wewe na mimi tulipokuwa tunafanya maasi, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kukufedhehesha wakati ule, wa kukudhalilisha, wa kukuaibisha, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu ametusubiria kwa kweli. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati wewe na mimi tunapofanya maasi, akatuinua katika ardhi hii, akatuning'iniza hapa baina ya mbingu na ardhi. Watu wote wakawa wanakuona na madhambi uliyofanya, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kutuadhibu sisi wakati tunapofanya maasi kama nyumati zilizopita, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wakati mwanamke anapotoka nje bila hijab, akamtoa nje uchi, lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wakati binadamu anapofanya maasi, akaitundika hii maasi kwenye uso wake ili watu wote wapate kuiona mbele ya uso wake. Katika rehma ya Mungu, ndugu zangu, wakati wewe na mimi tunapofanya madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nuktata sauda, hakika binadamu anapofanya madhambi, hakika mja anapofanya madhambi, Mwenyezi Mungu anatundika doa nyeusi kwenye moyo wake. Na ukifanya madhambi mengine, doa nyeusi nyingine, madhambi nyingine, doa nyeusi nyingine, mpaka ile moyo inazungukwa na weusi. Wadhalika arran alladhi dhakarahu Allahu fi kitabihi, na hii ndio arran Mwenyezi Mungu aliposema barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zao imezungukwa na kutu kwa yale machafu ambayo walikuwa wakiyafanya. Hii moyo, ndugu zangu, iko ndani ya kifua, ndani ya mwili, haionekani. Hali ingelikuwaje leo, ndugu zangu, wewe na mimi tunapofanya madhambi, hii dhambi yako Mwenyezi Mungu akatundika doa nyeusi kwenye uso wako, kisha ukifanya nyingine doa nyeusi nyingine, doa nyeusi nyingine, mpaka uso nzima inakuwa nyeusi. Lakini angalia, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu ameificha weusi ndani ya moyo ambaye iko ndani ya kifua. Hakuna mtu yote anayeona hiyo, ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ndo anasema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, law kana adh-dhunubu ar-rawaih ma jalasa ba'duna ba'd, lau madhambi ingelikuwa ni harufu mbaya, hakuna yeyote ambaye angekaa na mwenzie hapa. Kila mmoja wetu ana harufu yake ya kutisha.
Lakini Mungu kwa rehema yake ametusitiri sisi Waislamu. Ndio yule mmoja anamwambia Ibrahim ibn Adham, inni asraftu ala nafsi bil maasi dullani ala tariq atawaqqaf anil maasi. Mimi bwana, kwa kweli nimeifanyia fujo nafsi yangu mimi kwa maasi mengi, nimefanya mambo mengi sana, nimefanya machafu mengi, na kuomba unioneshe njia ya kuweza kuacha hizi maasi katika maisha yangu. Ibrahim ibn Adham akampa suluhisho tatu. Suluhisho ya kwanza akamwambia, idha aradta an ta'si Allah tabaraka wa ta'ala fala ta'sihi fi ardhihi, utakapotaka kumaasi Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehma mtukufu, basi usimaasi katika ardhi yake, tafuta ardhi nyingine. Ule bwana akamwambia, wa aina askun wal ardu kulluha lillah, mimi nitaishi wapi na ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ibrahim ibn Adham akamwambia, wa idha aradta an ta'si Allah tabaraka wa ta'ala fala ta'kul min rizqihi, utakapotaka kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi usile katika riziki yake. Ule bwana akajibu akasema, la raziqa illa Allah, kwa kweli hakuna ambaye anayetoa riziki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anauliza katika surati Al-Mulk, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal lajju fi utuwi wa nufur, nani mwingine ambaye atawapeni riziki nyinyi ikiwa Mwenyezi Mungu ataamua kuishika riziki yake, kuifunga riziki yake, bali nyinyi mnaendelea tu katika kumuudhi Mungu na kumaasi, wala hamjali. Lau Mungu atazuia riziki yake katika dunia hii, ndugu yangu, tutakimbilia wapi maanake? Kisha Ibrahim ibn Adham akampa suluhisho ya tatu, akamwambia, wa idha aradta an ta'si Allah tabaraka wa ta'ala fa'asihi min haythu la yarak, na utakapotaka kumaasi Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa utukufu na rehma, basi tafuta mahali ambapo utamuasi Mungu na Mungu hakuoni. Ule bwana akajibu akasema, wa hal takhfa min Allahi khafiya, kuna mtu kweli anaweza kujificha Mwenyezi Mungu asipate kumuona? Wa ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo. Ibrahim ibn Adham akamwambia huyu bwana, taskun fi ardi llah wa ta'kul fi rizqi llah wa ta'kul min rizqi llah wa ta'sihi haythu yarak kaifa tarju an-najata idhan. Wewe leo unaishi katika ardhi ya Mungu, unakula riziki ya Mungu na una maasi na yeye anakuona tu. Vipi tena unatarajia kufaulu au kunusurika katika maisha yako ndugu yangu? Ule bwana faja'ala yabki, akaanza kulia mpaka akaanguka chini, na ndio ikawa sababu yeye kuacha madhambi yote alikuwa akiyafanya. Inna Allaha yaraka ya ibadullah, inna Allaha yaraka wa anta ta'sih, Mwenyezi Mungu anakuona na wewe unaendelea kumaasi tu. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, wewe hujui kama Mwenyezi Mungu anakuona? Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Ukayafanya haya miaka nyingi, madhambi tofauti tofauti, sio dhambi moja. Mungu amekusubiria kwa kweli miaka yote hii, anangojea tu. Lakini ilipopita miaka, katika rehma yake ya pili ya Mwenyezi Mungu, fayusibu qalbuka bin nadam, akaisukuma moyo wako sasa ukaanza kujuta na kuanza kujiuliza baadhi ya maswali katika maisha yako. Na hii ni katika rehema yake Mwenyezi Mungu. Unapoona wewe unaanza kujiuliza baadhi ya maswali katika maisha yako na uhusiano wako na Mungu wako Na unayajutia yale ambayo unayafanya. Hii ni katika rehema ya Mungu ndugu zangu. Wangapi miongoni mwetu ambaye leo wanafanya maasi wala hawajuti wala hawajiulizi maswali, na wamepewa akili na macho, ni kana kwamba hawaoni, hawana akili. Mtu anaendelea tu. Lakini mtu unapojiona kwamba sasa hivi unaanza kuuliza baadhi ya maswali, jamani, madhambi haya mimi nitaendelea mpaka lini? Mimi nitaendelea kumuudhi Mungu mpaka lini? Haiwezekani haya, mimi ni lazima nibadilike. Ukayajutia kama Mtume alivyosema, annadamu tauba, mtu kujuta kwa madhambi aliyofanya, hiyo ni tauba peke yake hiyo. Ukaanza kujuta na kujiuliza baadhi ya maswali, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na rehema yake ya tatu kwetu sisi, fayulhimuka alistighfar, akakuhimiza na akakuwezesha kuomba msamaha. Wewe kutubia madhambi yako ndugu yangu, hii ni katika rehema ya Mungu na ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi katika watu, kam min unasin yadhnibuna wala yastaghfirun wala yatubun. Ni watu wangapi katika dunia hii wanafanya madhambi wala hawajuti wala hawaombi msamaha wala hawana hata mawazo kwamba kwa kweli mimi nafaa kutubia haya mambo ambayo mimi nayafanya. Lakini unapoona wewe sasa hivi umeweza kuleta istighfar, ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na ukatubia, hii ni miongoni mwa rehema ya Mwenyezi Mungu juu yako ndugu yangu. Si watu wote ambao wanapewa nafasi kama hii. Kisha baada ya wewe kuomba msamaha na ukatubia madhambi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja na rehema yake ya nne, fayaghfiru Allahu lak wa yardha ank. Mwenyezi Mungu baada ya wewe kuomba msamaha na kutubia anakusamehe, kisha anakufurahia. Anakufurahia maana yake Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanaotubia na wale ambao wanaojisafisha kila wakati. Huyu ni mtu alikuwa ni asi, anamuudhi Mungu kila wakati. Vipi ghafla Mungu amempenda tena? Ni kwa sababu ya kutubia madhambi yako. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe na atakuridhia, atakupenda. Na baada ya hapo sasa hivi ndugu yangu atakuja na rehema yake ya tano, na hapa ndo mahali shahid ndugu zangu. Unajua Mwenyezi Mungu atafanya nini baada ya yote haya? Fayubaddilu Allahu sayyi'atik hasanat. Baada wewe kutubia na kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu ataibadilisha yale madhambi yote ambayo uliyafanya yatakuwa ni mema yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa yule ambaye alotubia na akamwamini Mwenyezi Mungu kisha akatenda matendo mema, baada ya hapo Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale maovu yote aliyofanya miaka yote hiyo, itakuwa ni mema yake. Itakuwa ni mema yake ndugu yangu. Subhanaka ya dhal jalali wal ikram, ma akramak wa ma arhamak wa ma a'zamak ya rabbana lakal minna. Ametutuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli rehema yako imezidi juu yetu, utukufu wako umezidi, ukubwa wako umezidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubadilishia maovu yetu yanakuwa ni mema yetu. Tena katika hii aya Mwenyezi Mungu mwanzo ametaja madhambi makubwa makubwa, alafu ndo baadaye akaja akayabadilisha yakawa ni mema yako. Mwenyezi Mungu anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahum al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Mwenyezi Mungu ametaja madhambi matatu hapa. Wale ambaye hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, dhambi la ushirikina ni katika madhambi makubwa haya ambayo yanaweza kumpeleka Muislamu motoni. Kisha akataja dhambi ya mtu kumuua mtu, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kisha akataja dhambi ya zinaa, na zote hizi ni katika kabairi dhunub. Kwanza akataja hawa watu lao watakufa katika hali hii, Mwenyezi Mungu atawazidishia adhabu siku ya Kiyama na atawafedhehesha ndani ya moto wa Jahannam milele, watakaa muda mrefu sana. Lakini ndo mwisho wake Mwenyezi Mungu akaja akasema, pamoja na kwamba anaweza akakuadhibu wewe lau utatubia, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa yule ambaye atakayetubia madhambi yake na akamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na akatenda matendo mema, basi Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale maovu yote ambayo aliyafanya yatakuwa ni mema yake. Pamoja na kwamba kuna tafsiri nyingi ya wanazuoni wengi, lakini hii ndio tafsiri iliyokuwa sawa na ndio tafsiri ya wanazuoni wengi vile vile, kama Mtume swalla sallam alivyosema, at-taibu minadh-dhanbi kaman la dhanba lah, mtu ambaye anaitubia madhambi yake ni sawasawa na mtu ambaye ni kana ambaye hakufanya madhambi, manake kama ambaye hakufanya madhambi. Na wenda ikawa ndugu zangu, sisi wengine wetu hapa madhambi yetu ambayo tumeyafanya labda ni nyingi kuliko yale mema ambayo tumeyafanya. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayabadilisha haya madhambi yakawa ni mema yako. Yale mema yale maovu baada ya kufanywa kuwa ni mema yakachanganywa vile vile na yale mema ambayo tayari ulikuwa umeshayafanya katika maisha yako. Hii kama sio rehema ya Mungu ni kitu gani juu yetu ndugu zangu? Kama sio rehema ni kitu gani? Ndio unaona ndugu zangu, ni aibu kwa Muislamu leo ambaye anayechelewa chelewa kurudi kwa Mola wake. Hana sababu ya kuendelea mno katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Binadamu hana sababu, hasatan Muislamu. Hauna sababu wewe ndugu yangu. Mungu anakungojea kwa mikono miwili. Ni lini utarudi mimi niyabadilishe haya madhambi yako yawe ni mema yako? Kwa hivyo usichelewe chelewe kupita kiasi ndugu yangu, wakati ndio huu. Wewe hujui umepangiwa nini baada ya dakika chache kutoka sasa hivi, baada ya masaa chache, masiku chache, hujui Mungu amekupangia nini. Usichelewe chelewe. Na madhambi haya yasikufanye ndugu yangu ukakata tamaa, ukaona bana, mimi nimefanya madhambi miaka mingi siwezi kusamehewa. Mungu anakungoja, amekusubiria, amekuita, amekutia katika moyo wako ukaanza kujuta, akakuwezesha kuomba msamaha na akakusamehe, kisha akabadilisha maovu yako yakawa ni mema yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibnu Adam law balagat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe binadamu wewe, Mwenyezi Mungu anakuita, anakuambia lau utafanya madhambi mengi mpaka yakafika kwenye mawingu ya mbingu, haya madhambi uliyofanya ni tani ngapi ya madhambi? Yanaweza kujaza shimo kiasi gani? Lau yatajaza hii dunia mpaka kwenye mawingu ya mbingu. Mwenyezi Mungu anasema thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka wala ubali, mimi nitakusamehe wala sitojali. Sitojali ndugu yangu umefanya madhambi miaka mingapi, Mwenyezi Mungu anakungojea. Sitojali ni Mwenyezi Mungu umezini miaka mingapi, sitojali umekula riba miaka mingapi, sitojali umecheza kamari miaka mingapi, sitojali umejihusisha na mambo ya mziki miaka mingapi. Mungu anakungojea tu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anasema wallahi sitojali umefanya khiana miaka mingapi, Mungu hatojali yote haya, nitakusamehe wala sitojali kiasi ya madhambi ambayo umeyafanya. Kwa hivyo madhambi ambayo umeyafanya ndugu yangu yasikurudishe nyuma. Na kuna watu katika dunia hii walifanya madhambi zaidi yako wewe na mimi.
Na wakatubia madhambi yao, na sasa hivi hakuna mtu anataja maovu yao. Tarehe inaelezea, na wengine ni wakati wetu wa sasa, sio mbali. Yuko wapi Malik bin Dinar? Huyu ni mmoja katika tabi'in ambaye alikuwa ni mtu jambazi, muuaji, anaingia kwenye manyumba ya watu, anavunja maduka ya watu, anaua watu. Lakini baadaye Malik bin Dinar alikuja akaslimu katika nchi ya Baghdad, ndani ya Basra. Alikuja akatubia madhambi yake, samahani. Na alipotubia akarudisha haki za watu kwa wale ambaye aliweza, na akaamua kuihama mji, akahamia katika ardhi ya Saudi Arabia ndani ya Madina, akaenda kusoma dini. Leo Malik bin Dinar amegeuka, amekuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa, anatajwa juu ya mimbari ya Ijumaa, anatajwa kwenye darsa, anatajwa katika mihadhara. Vitabu vingapi leo Malik bin Dinar anatajwa kwa uzuri? Maovu yake yameshabadilishwa. Yuko wapi zaidi ya mtu anayeitwa Malcolm X? Malcolm X katika nchi ya Amerika alifungwa mara 27. Huyu bwana alikuwa ni mtu jambazi, muuaji, anatembea na bunduki hasa mara 27. Lakini baadaye alikuja akatubia na akasilimu. Baada ya kusilimu akaenda akasoma katika ardhi ya Madina. Aliporudi ndani ya nchi ya Amerika, ndugu zangu, unajua mmoja katika mambo ambayo Malcolm X alifanya ni kitu gani? Katika majina ya watu ambao waliandikwa majina yao, ambaye Malcolm X amesababisha wao kusilimu, ni watu milioni 1. Malcolm X amewasilimisha watu milioni 1. Hawa ni wale ambaye majina yao yaliandikwa. Wale ambaye majina yao hayajaandikwa ni wengi vile vile, wanasema baadhi ya wanazuoni hata ni zaidi. Na miongoni mwa mtu ambaye Malcolm X alimsilimisha ni Muhammad Ali, ambaye ni mwanandondi ambaye baadaye akaja akaisoma dini. Muhammad Ali ni katika watu ambaye walikuwa wakielezea tauhid, namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa yuko peke yake, ni mmoja, kumpwekesha Mungu na kumwabudu Mungu peke yake. Wallahi unashangaa huyu Muhammad Ali alisoma wapi huyu hata akaweza kumtafsiri Mwenyezi Mungu namna hii? Na leo hakuna mtu anataja maovu ya Malcolm X. Watu wote wanataja memo yake. Wewe leo maovu yako isikucheleweshe ndugu yangu. Kuna zaidi ya mtu ambaye aliwahi kuua watu 100. Kwanza aliua watu 99. Si kwamba ameua watu 99 kwamba amewaua kwa wakati mmoja, hapana. Ameua watu, mfano leo ameua mmoja, baada ya wiki anaua mwingine, baada ya mwezi, baada ya miezi mitatu, hivyo ikafika watu 99. Na hakuna mtihani aliojaribiwa binadamu kama mtu kubeba damu ya dhulma katika mikono yake ya kumuua binadamu mwenzie kwa dhulma. Hakuna kitu kibaya na hatari kama hicho. Huyu bwana akaona imefika wakati wa mimi kutubia madhambi yangu, siwezi kuendelea hivi. Akauliza, jamani, kuna mtu yeyote ambaye ni shekhe? Akaelekezwa kwa shekhe mmoja, akamuona kwamba ni mtu amevaa kilemba, ana kanzu mashallah nyeupe na joho na ndevu nyingi. Akamuona huyu ni mtu alim. Akamfuata akamwambia, bana, mimi nimeua watu 99. Je, toba yangu itakubaliwa? Yule shekhe akamwambia, watu 99 ni wengi kwa kweli, sifikiri kama toba yako itakubaliwa. Yule bwana akamwambia, ikiwa toba yangu haitakubaliwa, basi mimi nitakuua na wewe utakuwa 100. Na akatoa panga yake akamuua na yule shekhe yule, wakawa ni watu 100. Ndio unaona ndugu yangu, unapotaka kuchukua fatwa ya dini, una maswali yako ya dini, sio kila mtu akumuuliza. Watafute ulama rabbaniyun, alimu rabbani, mtafute mwanachuoni ambaye anamuogopa Mola wake na ni mtu mjuzi. Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Wewe leo maswali yako ya dini wewe unamuuliza mtu yeyote tu, anakupotosha huyu, atakupeleka motoni huyu. Mtafute mtu ambaye anayejua. Ndio unaona hizi ikhtilafu zetu ndugu zangu, watafute watu wenye kujua ikiwa wewe hujui, ili waweze kutolea fatwa katika njia iliyokuwa sawa. Ndio baadaye huyu bwana akaelekezwa kwa shekhe ambaye ni rabbani, mcha Mungu.
Akamuuliza ule shekhe, jamani, mimi nimeua watu 100, naweza kutubia? Toba yangu itakubaliwa? Yule shekhe alimjibu pale pale, wala bila kuchelewa, akamwambia falima la, kwa nini usikubaliwe wewe? Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Lakini ushekhe akampa nasaha yule muuaji, akamwambia baada ya kutubia, nakupa nasaha ndugu yangu, uhame hii mji, kwa sababu hapa ndo mahali ulifanya maovu yote. Umezaliwa hapa, umekula chakula cha udongo wake, umepumua hewa yake, umekunywa maji yake, umecheza katika utotoni mwake, umesomea hapa, maovu yote uliyafanya hapa, na marafiki zako wabaya wote wako hapa. Kwa hivyo lau utarudi pale pale katika hiyo mtaa au hiyo mji, uwezekano upo mkubwa sana wewe kurudia tena kuanza kuwaua watu. Si wewe leo ndugu yangu unafanya madhambi, unaona hii mji haikufai. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, usikae tu hapa ndugu yangu. Hii ardhi inahatarisha pepo yako, inahatarisha uhusiano wako na Mungu wako. Hama. Alam takun ardhullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hii ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana ndugu yangu, ukahama ndani yake? Kwani ni hiyo sehemu ambayo umezaliwa ndo hapo hapo tu? Wewe unaona uhusiano wako na Mungu wako katika hii mji, miaka nenda miaka rudi, hali si nzuri. Marafiki ambao wamenizunguka, jamaa zangu ambao wamenizunguka ni watu ambaye leo wananielekeza katika maovu, bado unaendelea kukaa pale tu. Ndio huyu shekha akamwambia, hama katika mji fulani, kuna watu wema kule, wewe utasaidiana na wao katika uchamungu na mpaka mwisho wa uhai wenu. Ule bwana muuaji hakuchelewesha hata sekunde ndugu yangu, alichukua farasi yake na virago vyake, mahitaji yake yote manake, akapanda farasi huyo. Ndio unaona ndugu yangu, wewe kila siku mashekhe wanazungumza juu ya mimbar, wanazungumza katika darsa msikitini, katika mihadhara, unasikiza clip tofauti tofauti katika mitandao, wanazungumzia kuhusiana na tabia mbovu ambazo kila mmoja wetu yuko naye. Usichelewe chelewe ndugu yangu, unakanywa juu ya tabia fulani, wacha, usichelewe. Leo wengi wetu sisi hapa tunachelewa chelewa mpaka mauti inakuja kumfika mtu katika hali ya kusikitisha. Baadhi ya vijana katika sisi ndugu zangu, na wazee wao na wanawake zao, mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake, mtu anakufa huku ananuka pombe, mtu anakufa alikuwa anavuta bangi, bangi imelipua moyo wake, mtu anakufa kwenye jukwaa la mziki, mtu anakufa na huku anafanya biashara ya riba. Unachelewa chelewa kitu gani ndugu yangu? Umeshakanywa, wacha hii kitu haiwezi kupeleka mahali popote. Ndio unaona huyu bwana hakuchelewa, hakuchelewa hata sekunde, akachukua farasi yake huyo, ametoka, yuko katikati ya barabara anaelekea. Mtume wa sallam anasema na malakal maut anaipasua mawingu, anakuja rasmi kwa sababu ya yule bwana. Akampata akiwa juu ya farasi anasafiri, akaichukua roho yake yule bwana akaanguka chini. Alipoanguka chini, Mtume wa sallam anasema wakaja malaika wa peponi na malaika wa motoni, malaikatur rahma wa malaikatul adhab. Malaika wa motoni wanasema huyu ni mtu wa motoni, huyu ameua watu 100. Na malaika wa peponi wanasema hapana, huyu bwana ametubia madhambi yake na Mwenyezi Mungu ameikubali toba yake. Leo ndugu zangu, malaika wanaigombania mwili wake. Mimi na wewe hatujui wakati wa kufa kwetu hali yetu itakuwaje ndugu zangu. Malaika watakuja kuchukua tu miili yetu kuipeleka peponi, au watakuja kuigombania kwa sababu ya matendo machafu ambayo tunayafanya. Wewe unachelewa chelewa sana kupita kiasi. Ndio Mwenyezi Mungu alipoona tayari malaika wamezozana, akamtuma malaika Jibril alayhi salam aingilie hii kesi. Malaika Jibril akaenda mpaka pale, ashaelezwa na Mungu kila kitu anajua, lakini anataka kuonesha uadilifu manake. Akauliza kuna nini hapa? Akaambiwa na malaika wa motoni, huyu ni mtu wa motoni kwa sababu ameua watu 100. Na malaika wa peponi wakasema hapana, huyu bwana ametubia tauba.
ambaye baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia. Ndio malaika Jibril akatoa hukumu, akasema sasa tutapima sehemu alokufia huyu bwana anakotoka na sehemu alokufia na anakokwenda, wapi karibu. Ikiwa sehemu anakotoka ni karibu na mahali alikufia, huyu ni mtu wa motoni. Na ikiwa sehemu anakotoka alokufia na anakokwenda ni karibu, huyu ni mtu wa peponi huyu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema akaivuta ile ardhi, malaika wakiipima wanampata huyu bwana sehemu anakokwenda ni karibu kuliko sehemu anayetoka. Na malaika wa peponi wakaichukua mwili wake. Mimi na wewe leo ndugu zangu hatujawahi kumuua mtu. Kwa nini Mwenyezi Mungu asituhurumie ndugu zangu? Kwa nini Mwenyezi Mungu asitusamehe madhambi ambayo tumeyafanya? Ikiwa amemsamehe mtu aliyeua watu 100, wewe hujaua mtu ndugu yangu. Haya madhambi yanawezekana mtu akabadilika na akarudi nyuma. Kuna zaidi ndugu zangu ya ule bwana ambaye Mtume sallam ameelezea katika Sahih Muslim, katika Bani Israil, katika watu waliotangulia, anasema kulikuwepo na bwana mmoja ambaye alifanya madhambi mengi sana, madhambi tofauti tofauti, lakini katika jumla ya madhambi moja ilikuwa mbaya zaidi kuliko zingine. Huyu bwana karibia na kifo chake, alipoona sasa mimi naelekea kufa, yumo katika kitanda cha mauti, akawaita watoto wake wote, na watoto wameshakuwa wakubwa, ana watoto zaidi ya 10. Akawauliza watoto wake, mimi nilikuwa ni baba aina gani kwenu nyinyi? Wale watoto wakaanza kumsifu baba yao, wakasema mashallah, baba yetu alikuwa ni mtu mzuri kwa kweli, umetulea, umetusomesha, umetulisha, umetuvisha, umetupa mahitaji yetu, umetukuza mpaka leo tumekuwa ni watu katika ardhi hii tunaheshimika. Kwa kweli ulikuwa ni mtu mzuri. Yule baba akawaambia watoto wake, nyinyi mlikuwa hamjui kitu, kwa hivyo mimi baba yenu nawapeni wasia. Mimi naona siku zangu za kuishi duniani imeshakaribia, wakati wowote naweza nikaondoka, naweza nikafariki. Maanake mimi nitakapokufa, na wahusieni wanangu, ichukueni mwili wangu huu, kisha muitie moto, mkusanye mkuni uliokuwa mkubwa, muitie moto hii mwili. Ikishabakia kwamba mwili wangu imebakia kwamba ni jivu, ile jivu na mifupa iliyobakia itwangeni mpaka iwe poda, kisha mchanganye na ile jivu, alafu muigawe sehemu mbili. Sehemu moja muitupe baharini, na sehemu moja mungojee upepo mkali muipeperushe, ili Mwenyezi Mungu asiweze kunipata tena. Anawaambia watoto wake, in qudira Allahu alayya, katika riwaya in qaddara Allahu alayya law adhibani adhaban ma adhabahu ahada, lau Mwenyezi Mungu atanishika mimi ataniadhibu adhabu ambaye hajawahi kumwadhibu kiumbe katika dunia hii. Ndio unaona anaelezea Abdullah bin Abbas, anasema unajua huyu bwana alikuwa anafanya nini ndugu yangu katika madhambi aliyofanya? Miongoni mwa madhambi mabaya aliyofanya huyu bwana, kazi yake ilikuwa ni kuuza sanda ya maiti. Hii sanda anaipata wapi hii? Wakati mtu anapofariki, anapokwenda kuzikwa, yeye anajifanya pia anakwenda kuzika, kumbe anakwenda kuangalia huyu bwana amezikwa wapi. Usiku wa manane anarudi kwenye giza, anafukua ile kaburi, anamtoa ule maiti, anamvua sanda lake, anamzika akiwa uchi. Hii sanda anakwenda kuifua, anaipiga pasi, anaipeleka sokoni, anakwenda kuuza, riski anapeleka nyumbani. Anawaambia watoto wake, wallahi mimi Mwenyezi Mungu akinishika ataniadhibu adhabu ambaye hajawahi kumwadhibu kiumbe katika dunia hii. Tuchukue mfano ndugu yangu, sisi sote tuliokaa hapa, wewe ni miongoni mwa watoto wa mzee, baba yako anaelekea kufa, akawaita nyinyi nyote, wewe ukiwa miongoni mwao, akawaambia jamani wanangu, mimi naona wakati wowote naweza nikaondoka duniani hapa, na mimi nitakapoondoka nimefanya madhambi mengi kwa kweli, nimemkosea Mungu na sina sura mbele ya Mungu. Mimi nitakapofariki, na wahusieni wanangu, muichukue mwili wangu huu muitie moto, kisha ile jivu muigawe sehemu mbili, moja muitupe baharini na moja muitupe kwenye upepo mkali, ili Mungu asiweze kunipata kabisa. Wewe ni miongoni mwa watoto wa mzee, na mtoto na mzee ametoa wasia huu. Utafanya nini ndugu yangu? Utatekeleza wasia wa mzee? Wasia ametoa hii. Kuna mtu anajua jawabu yake ndugu yangu? Unaruhusiwa kuzungumza na mimi nikiwa juu ya mimbar. Wewe ni mtoto wa mzee, ametoa wasia huu, ndugu yangu, mimi nikifa nitieni moto. Kama unavyoona hao wasiokuwa Waislamu wanatiwa moto kule, subhanallah. Utachukua hatua gani? Mzee ameshatoa wasia ndugu zangu. Kuna mtu anajua jawabu, ainue mkono. Wasia kama huu, wanasema wanazuoni, hauwezi kuitekeleza hata kama mmemkubalia baba yenu. Labda wakati katika uchungu wa mauti mkamkubalia, kwa sababu mkimkatalia atazidi kupata tabu. Mkamwambia baba, ya wallah, tutatekeleza, tutakusanya kuni, tutakutia moto, baba usiwe na wasiwasi. Hata kama mmemkubalia, hamuwezi kuitekeleza, kwa sababu adhaba ya moto hakuna aliyekuwa na haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi katika Bukhari wa Muslim. Mtume anasema la yu'adhab bin-nar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto ila Mola wa moto. Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye ana haki ya kuadhibu kwa moto. Ndio wewe unaona unapoona mwizi ameshikwa hapa nje, anapigwa kipigo cha mbwa, alafu anawekewa tairi, inaletwa petroli na mwagwa juu yake, anageuzwa na kuwa makaa. Manake kwa sababu ya kuiba kipochi cha mtu, ameiba simu ya mtu, ameiba mali ya mtu. Wewe kama Muislamu hufai kujihusisha katika sehemu kama hiyo. Leo kuna baadhi ya Waislamu wanajihusisha ovyo ovyo tu. Labda aliwahi kuibiwa mwaka iliyopita, ameona mwizi ameshikwa, basi anakuja kumaliza hasira zake pale. Na saa nyingine sio huyu alomuibia, hata ikiwa ni huyu. Wewe una haki ndugu yangu, wewe ulikuwa unatakana uende ukamtetee huyu bwana apelekwe polisi, kwa sababu kuna sheria ya nchi. Lakini wewe ndio unakwenda kuongeza chumvi na sukari pale. Ua kabisa, choma kabisa. Ndugu yangu, maisha ya huyu mwizi ni ghali kuliko ile kitu alichoiba. Simu haiwezi kulinganishwa na maisha yake. Lakini leo mtu anafanyiwa hii unyama, watu wakiuliza wanasema ni mob justice. Itakuwaje mob justice na mtu anadhulumiwa hapa? Wewe utakubali leo mtoto wako wa kiume afanyiwe hivyo ikiwa yeye ndo ameiba, au baba yako mzazi au ndugu yako? Hauwezi kubali. Vipi leo unawafanyia watu wengine? Huyu bwana kulingana na sheria ya Kiislamu alikuwa anatakana akatwe mikono. Sheria ya Kiislamu hamna sasa hivi, hakuna. Tumpeleke police station, tuambie bwana, tumeamua kukuletea nyinyi, kuwaletea nyinyi, mchukue hatua ya kiserikali. Bas, hakuna zaidi hapo. Lakini hawa watoto ndugu zangu, Mtume wa sallam anasema baba yao alipofariki baada ya siku mbili, walimchukua baba yao wakamtia moto, wakaichukua ile majivu na yale poda ya mafupa ambao wameitwanga twanga, wakaichanganya pamoja, wakaigawa sehemu mbili. Sehemu moja wakaitupa baharini na sehemu moja wakaitupa kwenye upepo mkali. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu ilibidi aingilie kati. Unapoona Mwenyezi Mungu anaingilia kati katika maisha ya mtu, na hasatan mtu ambaye alikuwa ni mtu asi, pata kujua Mwenyezi Mungu ameona kitu katika moyo wake kwamba kuna ukweli. Mimi na wewe hatujui wakati wa kifo chetu Mungu ataingilia kati mauti yangu na yako kututetea, ama ataingilia kati kutukasirikia na kutulaani zaidi kwa sababu ya matendo ambayo tunayafanya. Mungu akaingilia kati na akaiamrisha bahari irudishe yale majivu yote ambayo ilimeza, na akaiamrisha upepo irudishe yale majivu yote ambayo ilipeperusha. Akitaamaki yule bwana amerudi, amekuwa hai, amesimama, yuko hai, anaruzukiwa kama alivyokuwa mwanzo. Mwenyezi Mungu ndo ambaye alimuumba, alikuwa hayupo kabisa, kumrudisha ndio inakuwa kazi rahisi zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza swali moja tu. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma hamalaka ala ma sana'at, ni kitu gani ambacho likupelekea wewe kuchukua hatua ambayo ulichukua?
Akamwambia Mwenyezi Mungu, makhafatuka ya Rabb, ni kwa sababu ya kukuogopa wewe tu Mwenyezi Mungu, si kitu kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fa inni qad ghafartu lak fadkhulil janna, mimi nimekusamehe, ingia peponi. Rehma ya Mungu ndugu zangu, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana kuliko kila kitu. Naona nimebakisha dakika 3 ndugu zangu. Mtume wa sallam katika riwaya nyingine ilipokelewa na Bukhari wa Muslim ametaja katika umma zilizopita walikuwepo na mandugu wawili, mmoja ni mtu mwema na mmoja ni mtu muovu. Wote ni mandugu hawa. Katika jumla ya maovu ambayo bwana anafanya, alikuwa ni mlevi wa kupindukia, kwa kilewa sana. Basi huyu ndugu yake mwema kila kitana, huyu ndugu yake anampa nasaha, anamwambia ndugu yangu, wacha hii tabia, wacha hizi maovu ambayo unayafanya, Mungu hayuko radhi nayo, Mungu ameyakasirikia haya, Mungu hayapendi haya. Yule bwana wakati mwingine anaacha tena anarudia, wakati mwingine anafanya kwa siri, akimwona yule bwana hayupo basi anafanya, mara anabadilika, mara anarudi tena, na kila akikutana naye anampa nasaha. Siku moja yule bwana aliposhuka kutoka kwa nyumba yake anakoishi, yule mtu mwema ule akampata huyu ndugu yake amelewa chakari, maana yake amelewa kabisa sasa hivi maskini. Basi akatamka maneno ambayo ni ya hatari ndugu zangu. Huyu ndugu mwema akatamka maneno ya hatari, akamwambia huyu ndugu yake muovu, wallahi la yaghfiruka Allahu abada, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe wewe milele. Akamwambia wallahi la yudkhiluka Allahu aljanna, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuingiza peponi wewe. Unajua leo kuna watu katika sisi hapa ndugu zangu wanashirikiana na sheitani kuwapiga mandugu zetu vita ambao wanapitia mitihani mbalimbali. Wewe usijione kwamba wewe ni mtu mwema sana ukaanza kuwadharau watu waovu kwa ibada ndogo uliyofanya. Wewe ni nani mwanzo kumtolea mtu hukumu? Leo sisi tunapoona mtu ana tabia fulani mbaya, ana uraibu fulani anayafanya, kuna madhambi anayafanya, basi kila mmoja wetu hapa ni hodari sana kutoa hukumu. Anawaambia wenzie, yule bwana hawezi kutoboa, yule bwana hawezi kusamehewa. Wewe ni nani wewe? Yule bwana hawezi kuingia peponi. Wewe ni nani wewe ndugu yangu? Wewe ndio ulikosewa. Alokosewa hapa ni Mungu, wewe unaingilia kama nani ndugu zangu? Na wewe huna dhambi ambayo unaanza kuwahukumu wenzie, na ibada ambayo unazifanya imeshakubaliwa, wewe unajua imekubaliwa, hakuna ambaye anayejua. Yako wewe ilikuwa nitakana umfanyie dawa huyu mtu na umuombee dua. Wewe hujui dawa yako na dua yako itamtoa nani katika shimo gani, wewe hujui. Lakini sisi wengi wetu hapa tunashirikiana na sheitani kana kwamba sisi tushaingia peponi. Kazi yetu ni kutoa tu hukumu. Unamdharau mtu kwa sababu ya tabia fulani alionayo, na wewe pia unayo yako, lakini yako wewe huoni, unaona ya wenzie tu, na saa nyingine yako ni mbaya zaidi kuliko hata yake. Kwa hivyo tuchukueni tahadhari ndugu yangu. Huyu bwana akatoa maneno hatari, ikabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingilie kati. Kuna wakati mwingine ndugu zangu tutakuja kuelezea katika hadithi ya Bwana Mtume na ndani ya Qur'an wale watu ambao Mwenyezi Mungu aliingilia kati katika maisha yao, miongoni mwao ni hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza maswali kumuuliza ule bwana alotoa hukumu hii. Mwenyezi Mungu akamuuliza, man dha alladhi, ni nani ambaye anakula kiapo juu yangu mimi, alla aghfir li fulan. Man dha alladhi yataalla alayya alla aghfir li fulan, ni nani ambaye anachukua kazi yangu mimi kwamba eti mimi siwezi kumsamehe fulani? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa hukumu akasema, fa inni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amaluk, mimi nimemsamehe fulani na nimeifuta matendo yako yote wewe mema ambayo uliyafanya, itabidi uanze mwanzo. Yule mlevi nimemsamehe, na wewe ambao unaedai ni mtu mwema sana Nimeyafuta matendo yako yote, itabidi uanze mwanzo. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana kuliko kila kitu. Ndugu zangu, tusichelewe katika rehma ya Mungu, na Mungu anatungojea kwa mikono miwili. Usichelewe chelewe, na hatujui Mwenyezi Mungu ametupangia nini baada ya dakika chache kutoka sasa hivi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa rahmati wasi'at kulla shay. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna lillahi mi'atu rahmah anzala minha rahmatan wahida baina aljinni wal insi wal bahaim wal hawam, faminha yatarahamun wa minha yata'atafun wa minha ta'tifu alwahsh ala waladiha, wa akhara Allahu 99 rahma yarhamu biha ibadahu yawm alqiyamah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin, Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin, Allahumma ij'alna min alladhina yusari'una fil khairat. Allahumma ij'alna khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma ij'alna laka shakirin wa laka dhakirin wa fi ta'atika raghibin wa an niranika muzahzahin wa ila jannatika dakhilin. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal izza. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala Muhammadin fi mala'il a'la ila yawmiddin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.